Leave me, you won't leave me, you won't leave me. That's what you said.
Bishop wa Diocese ya Western, na si mwingine ni Daktari Charles Ng'ang'a. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri, shangwe na vigeregere kwa Yesu.
Aya, praise God. Hallelujah. Amen. Kabla hatuja keti chini, tunataka kusalute nyota ya kanisa hii, ndiye pasta wetu na mke wake. Ya pili nilikuwa hapa, sasa tena nimesikia ofasia ameshakabidhi pasta wenu kazi ingine kubwa ya kuwa sub regional overseer. Makofi jameni, kwa jina la Yesu. Mungu akubariki na mimi nakutakia kila la heri, na Mungu akipenda tutakuja kukuinua pia uwe upewe mavazi ya overseer. Nashukuru Mungu. Na tumeongea na askofu mkuu na akanipea salamu. Kabla nilete neno la Bwana, nikaribishe mke wangu aweze kusema hai, na ni baraka kubwa.
Bwana asifiwe kanisa. Majina yako ni Charity. Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa kuja mahala hapa tena. Pengine unashukiwa sababu ya sura yako, vile unafaa, mwenendo wako, lakini ninaomba kule ndani, kule ndani kuwe na uhondo ambao utavutia kila mtu. Hata mkisikia ya kwamba kanisa fulani fulani hatujui inakaa namna gani, zingatia kile kiko ndani kwa mtu wa ndani, kimpendeze Mungu, kipendeze jirani yako. May God bless you. Tunawapenda.
Ningependa tusome neno la Bwana First Timothy chapter 1. First Timothy chapter 1. Nasema mstari wa 18. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Uwe mwenye imani, dhamiri njema, ambayo wengi wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Baba, ninakushukuru kuniwezesha kuwa kwenye kanisa hili wakati huu ambapo tunamaliza msafara siku ya leo. Naomba baraka tele iwe katika kanisa hili na ufungue anga mbingu ya kila mtu ambaye ameitanishwa na madhabahu hii katika jina la Yesu, ili waweze kuona utukufu wako na kibali chako. Nipatie neema na uwezo ninaponena neno hili, liwe neno la baraka kwa wote wanaosikia, kwa sababu wewe ni Mungu utendaye haki. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ningependa kuzungumzia kuhusu spiritual warfare. Siku zote mnapoishi mkumbukage tuko na vita vya kiroho. Na ni vizuri pia kujua ya kwamba mtu anaweza kushinda hiyo vita ya kiroho. Ndio ulikuwa unaona wakati Musa alizaliwa, kulitokea vita tu ya kutaka kuua maisha yake. Wakati mtu mwingine alitokea kama Yesu alipozaliwa, Herode anatafuta usiku na mchana kumumaliza ili mpango wa Mungu usikamilike. Ndivyo ilivyo hata leo. Amen. Kwa hivyo kutimiza mapenzi ya Mungu katika kuitwa ni vita kubwa, vita vya kiroho.
Hata sisi kutuona tumesimama hapa Lessos, kanisa hili ni vita, tumepigana vita nyingi. Kama ni shetani angeulizwa tungezikwa kitambo, lakini Mungu ametupatia kule kushinda. Maroho yanapigana na wewe kulingana na maneno ambayo umepewa inayotoka kwa Mungu. Kama uko na kipawa, uko na baraka, uko na mwisho ulio na matarajiwa, vita ni nyingi. Mama, na wewe unaweza kuwa unapigwa kwa sababu ya watoto. Wewe umezaa kuhani, umezaa manabii. Kwa hivyo wanataka kunyakuliwa waondolewe kwako, vita inakuwa ni nyingi. Kwa hivyo watakatifu, tunaona ya kwamba Paulo anakuja kumwagiza Timotheo. Amen. We wage our warfare according to the prophecies upon our lives. Ile vita mimi ninapigwa sio ile vita inapigwa pasta wa kawaida. Yule ameoleka hapigwi kama yule hajaoleka. Sasa kama we unafungua duka hapa Lessos hapa, hauna vita kubwa kama yule ako stage. Kila mtu anapigwa kulingana na mahali yeye yuko. Kwanza mkiingia church kama hii ambayo roho anakubaliwa aongee. Amen. Vita inakuwa nyingi, ujaribu kuondolewa, usije ukafaidika katika madhabahu hiyo. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu aweze kuelewa ni wakati wetu wa kupigana vita. Na tukipigana vita kuna mambo matatu tunastahili kupata. Jambo la kwanza katika vita vya kiroho ukishinda ni kurejeshewa kila kitu ulichopoteza. Kwa hivyo mtu harejeshewi na hajapigana vita. Mtu apigane vita arejeshewe. Inabidi watu wote ambao wanataka kutokea wajiingize katika warfare, wapigane kwa sababu unapigwa, kwa sababu ya baraka zile umebeba, kwa sababu ya kubeba utajiri wa Mungu, ndivyo unapigwa. Na wewe amuka na useme hawatanishinda. Unastahili ukijua iko mtu anataka kupinga pinga wewe katika kazi yako, na wewe uamuke upigane vita na useme mimi sitakanyangwa. Amen. Mimi sitashushwa chini, nitafika mahali Mungu anataka katika jina la Bwana Yesu. Kitu cha pili mtu hupokea ni recovery. Ndio nimesema uletewe kila kitu ambacho ni chako. Kitu kingine ambacho kinapatikana tukisha shida, amen, na tukipigana vita ni nyimbo za ushindi. Na hizo ninaomba kila nyumba kuanzia leo kuanze kuibwa nyimbo za ushindi. Ati tulikuwa tumelaliwa na fulani, Mungu ametusaidia. Lakini mtu ambaye hajui kupigana, victory celebration hataweza kupata. Mimi ninajua kama kuna maukuta nimewekewa, amen, nitabidi niruke hiyo maukuta, na nikiruka kutakuwa na sounds of celebration ambazo zitasikika, na ndivyo itakavyokuwa. Ninaomba katika jina la Yesu mpokee hiyo, inaitwa victory in the name of Jesus. Ya mwisho, amen, ambayo watu hupokea ni kitu kinaitwa rest, pumziko katika maisha. Pumziko ni kuwa na amani. Amen. Mimi sishughuliki sana na wale hawanipendi, sababu Biblia inasema mtu akikushukua atabeba magonjwa yako. Kwa hivyo afadhali wakusukie wengi, wabebe malaria ile ungekuwa nayo, wabebe shida zile ungekuwa nazo. Kwanza hapa mtu akijaribu kunisukia nitafurahi sana, kwa sababu shida zangu ni wewe utabeba. Mimi ninaombaga mtu tu anishukie ili niweze kumwaga shida zangu, maana ni nyingi sana. Salimia mwenzako mwambie nishukie kidogo ubebe. Hata kwa kikundi ya praise team hutaki kuniona, nishukie tu ubebe. Mwingine hataki kuniona kwa ushering, nishukie tu. Ndio tunastahili kukaa siku zote katika kupendana.
Amen. Penda ndugu yako. Amen. Penda wazazi wako, kwa sababu ukishindwa na kupenda utakuwa na kusukia na utapata shida nyingi. Ninawaombea katika mambo ya kuomba na kufanya vita yako vizuri, uweze kupata mambo matatu pia maishani ambayo itakuwezesha kufikia kile unataka. Kitu cha kwanza kinaitwa mamlaka ya kiroho. Hata mtoto saisi hii akiwa na mamlaka ataweza kutawala. Kanisa likiwa na mamlaka litaweza kutawala. Haustahili ukiomba ndio unanyongwa sana. Baba katika ndio unanyongwa, maroho ndio inakumaliza. Unastahili uwe na spiritual authority, kwa sababu Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakiwa 12 walibadilisha ulimwengu wote. Amen. Mnaona ya kwamba Timotheo alikuwa na Paulo. Amen. Alikuwa na mtu yule ambaye akipungukiwa anamuendea, anamuombea. Wakristo wengi hawana spiritual father. Unastahili kuwa na mtu unaajibika kwake. Lazima utambue kiongozi aliye juu yako. Kama hapa utashindwa kutii Pastor James, amen, tutakujua siku ya vita yako. Vita ikikuja ndio tutajua hukuagi na kaukuta imekulinda. Amen. Amen. Ndio mtumishi anamwambia ninakuagiza maagizo mingi, alimuagiza ili aweze kufanya vita vyake vizuri kulingana na unabii na kila kitu kilitangazwa kwake. Anahitaji pia ushauri maishani mwake ili aweze kushinda. Niulizie aliye karibu, ni nani baba yako wa kiroho? Haya, ukijua huyu ndiye baba yangu ya kiroho, Biblia inasema kitu kingine kinapatia mtu authority ni kushirikiana na yeye katika uzuri wote. Ukipata ka 1,000 ukumbuke kamia unamtumia. Tuseme amen. At least nimeburudika, niko na kitu fulani. Unakumbuka kuconnect yourself na mamlaka iliyo haya kuliko wewe, kwa sababu haikanushiki, aliye mkubwa hubariki yule mdogo. Tuseme amen. Tumesema mhubiri ni source moja ya spiritual authority. Spiritual authority ingine tunaipataka kwa wazazi wetu. Amen. Si kuwapelekea sukari vile mumezoea, lakini ni kusema naenda kutafuta baraka kwa mzazi wangu. Tuna purpose kwenda kutafuta baraka kwa mzazi. Ukibarikiwa na spiritual father, ubarikiwe na mzazi. Mwingine anaweza kuniambia wazazi wangu walikufa kitambo, lakini hata kukufe mzazi hakukosagi aliye mkubwa katika hiyo boma, anaweza kuashiria baraka. Unastahili kwenda kwake kutafuta baraka na kumpelekea vitu ambavyo vinaweza kufanya wewe upate baraka. Useme amen. Amen. Ukiangalia watu wa zamani kama Joseph, ukiangalia Isaka, waliongea baraka kwa watoto wao na Mungu akakuja kudhibitisha mambo yale mzazi yameongea ndiyo itakuwa. Naambia na wewe utakuwa mtu aliyebarikiwa, inakuwa hivyo. Mambo kadhaa ambayo unastahili kuwa nayo, spiritual authority. Kitu cha pili, afya ya mwili wako. Munaona nikihubiri kama sina afya singekuja. Ndivyo ninasema tunastahili kuwa na health body. Ninawaombea kuanzia leo muweze kuwa na afya mwili, muwe na afya nafsi yenu, muwe na afya in the spirit. Mungu awaondolee udhaifu na unyonge katika jina la Yesu. Maana ukidhoofika utazikwa. Lazima tukatae kuzikwa katika jina la Bwana Yesu. Mtu na yeye akipigana vita vyake anahitaji spiritual authority, health, na mwisho anahitaji aweze kuwa na possession. Possession ni kusema vita hiyo yote umekuwa nayo kuwe na outcome, kuwe na faida.
Na faida ile tunapokea inaitwa riches and wealth. Mwisho wa kila mmoja akimtumikia Mungu duniani unapewa utajiri na heshima na unapewa mali. Amen. Salimia mtu mwambie ni pesa, uwe na pesa mfukoni na uwe na property. Property lazima uwe nayo. Hata Mungu amejaribu, amesaidia kanisa hili angalau mnaweza panuka kidogo, lakini bado wewe ndio overseer wetu, bado haijashika kwa sababu, amen. Sijui kama ni hapa tutasukuma pande hii, tusukume pande ile, tusukuma sukume. Kwa hivyo inabidi tuambie Mungu tupanue, tupatie, tupatie, na Mungu ataweza kutupatia, na tuseme amen. Kitu kingine kinaweza kuongeza nguvu katika maisha yako, mtu wa ndani awe na nguvu uweze kutokea, ni kitu kinaitwa repentant heart, moyo ambao umejaa kutubu. Amen. Kwa sababu watu wengi wamefisha makosa nyingi katika maisha, lakini tukikubali ya kwamba Bwana aweze kutusaidia, tuwe na moyo, mtu akikosea ako haraka kurekebisha. Amen. Ayubu akasema, maovu yangu na dhambi zangu Bwana ni ngapi? Inigetha ngihere nitubu mpaka siondoke, ni ngapi? Katika jina la Yesu. Whether hukutakikana ukuje duniani ama walitaka ukuje, ya kutosha ni kwamba nimezaliwa, niko hai, Bwana nitengenezee njia. Amen. Kwa hivyo Ayubu akauliza, na dhambi zangu ni ngapi? Tukisoma Psalms 19 ili niweze kumalizia mstari wa 12. Ni nani awezaye kuyatabua makosa yake? Unajua mara nyingi sisi wote hakuna mtu anajimulikaga aone ya kwamba anaweza kuwa na kosa. Ila wakati tunaonaga kosa ya yule, kosa ya huyo, kuna praise mmoja ambaye tunasikia alifanya, kuna mama mwingine, lakini kujimulika, watu wengi wamekataa kujimulika. Naomba kuanzia leo uende kwa kioo katika maisha yako. Jitazame usiku na mchana na ulize, hii kumbe hii ndio makosa yangu, nimeitambua. Siku ile utatambua hili ndilo kosa langu, siku hiyo ndiyo siku ya ukombozi wako. Unatafuta ni nini inakukula? Jichunguze wewe mwenyewe, utajua hapa ndipo kosa lilikuwa. Haya, nani anaweza kutambua makosa yake? Uliza aliye karibu kama anajuaga tu makosa yake. Maombolezo 3 mstari wa 40. Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu. Kwa hivyo ukitaka kufaulu, nikienda kumalizia, kaaga chini, uchunguze njia zako. Amen. Na ujaribu kama njia hizo ni za kweli na kumrudia Bwana tena. Mtu akishajielewa kosa lake anastahili arudie Mungu. Kuna kijana alikuwa anaitwa kijana mpotevu. Alifika mahali akauliza, ninafanya nini hapa? Ninakula na nguruwe na nyumbani wanakula vizuri. Naondoka kwenda nyumbani kwa baba yangu nimwambie nilikosa. Alifika mahali mali ikaisha na akajua disconnection ya aina hii ni kwa sababu mimi nilikosa. Amen. Haleluya. Mungu awabariki.